Kwamba Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na kanuni za muda mrefu sana za mwaka 2016 zimepitwa na wakati na mazingira yamebadilika. Kwa hiyo tumependekeza kwamba zoezi la kwanza ambalo linaweza ikafanyika ni kupitia hizo kanuni na kuzifanyia marekebisho ili kuwa na kanuni ambazo zinakwenda na wakati kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumependekeza kwamba kanuni zifanyiwe kazi mapema na haraka. Lakini pendekezo la tatu lilikuwa ni ukosefu wa fedha. Hii chombo kimeanzishwa kisheria. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana huko mbeleni, ili serikali iwe na sapoti kwa pesa kidogo, lakini na tumewapa wito baraza kuanza kutafuta pesa za kutosha, na katika hizo pesa nyingine ziwekwe kwa ajili ya uchaguzi ujao, kwa sababu zoezi la uchaguzi linahitaji pesa pia. Kwa hiyo kutunisha mfuko, kuwa na mfuko maalum kwa ajili ya kuweka pesa za uchaguzi, lakini pia na kama baraza liweze kujiendesha kwa uzuri zaidi ili kuweza kuleta manufaa kwa sekta na taifa kwa ujumla.